بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia satru al-aurati shartu li sihhati salati, kuhifadhi tupu ama kuhifadhi uchi ni sharti la kukubalika swala. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya bani Adama, enyi wanadamu, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni pambo lenu kila mnapokwenda msikitini. Hii ni Suratul A'raf aya nambari 31. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimuende yeye na baba yake. Almuradu bizinati fil aya, makusudio ya pambo katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, athiyabu fi salati, ni vazi ama nguo katika swala. Maana ya maneno ya Allah jalla fi'ula kwa kupitia kauli ya Abdillahi mtoto wa Abbas, maana yake enyi wanadamu, vaeni mavazi yenu, vaeni nguo zenu kila mnapokwenda msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Ndiyo maana ya maneno ya Allah jalla fi'ula. Nenda kwenye tafsiri Tabari Ukurasa 154, hayo maneno utayapata. Waqala As-Saadi fi tafsirihi, amesema As-Saadi katika tafsiri yake, usturu auratikum, hifadhini tupu zenu, inda salati kulliha, katika swala zote mnazoziswali, fardhiha wa nafliha, swala za faradhi na swala za sunna. Fa inna sataraha zinatun lilbadani, hakika kuhifadhi uchi au tupu ni pambo la mwili kwa mwanadamu. Kama anna kashfaha yada'u albadana qabihan mushawihan, kama mfano unapoliacha vazi usivae nguo, inapelekea mwili wa mwanadamu kuonekana unatisha na mwili ule umekaa vibaya. Na kweli ukitaka kuyajua haya, nenda kwenye lile kabati lako uangalie kile kioo ambacho kimetoka juu mpaka chini. Ikiwa umelivaa lile vazi kama ilivyokuja amri ya Allah jalla fi'ula, kisha uangalie mwili wako upo katika hali gani, upo katika sifa gani ikiwa umeyavaa mavazi. Kisha baada ya hapo vua yale mavazi yako uwe kama ulivyozaliwa, alafu jiangalie kwenye kile kioo, vipi mwili wako utakuwa unauona wewe mwanadamu. Vazi unapolivaa ambalo Allah amekuamrisha uitekeleze amri ya kulivaa vazi hilo, leo unapotembea ukaingia ofisini, ndiyo pale rafiki yako anakwambia leo mashallah umetoka vizuri, kwa lugha ya Kinairobi umetokelezea. Lakini jaribu siku moja, na sidhani kama utawahi kufanya, uende kazini ikiwa kama umezaliwa, alafu uangalie nani atakupongeza, akwambie mashallah mwili wako upo vizuri, bali utawakimbiza watu katika ofisi utakayoingia. Kwa nini? Watakuona wewe ni mwenda wazimu, hauna akili kamili. Kayangalie maneno ya As-Saadi katika tafsiri yake ukurasa 154. Waqala Ibn Qudama fi al-Mughni, na amesema Ibn Qudama katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni, anna satara al-aurati 'ani an-nadhari, hakika jambo la kuustiri uchi wako watu wasiweze kuuangalia, bima la yasifu al-basharata, kwa kitu ambacho kitapelekea ngozi yako isiweze kuonekana, wajibun, jambo hili ni lazima, wa shartu li sihhati salati, na hili ni sharti la kukubalika sala ya Muislamu. Kuvaa vazi lako ukaja mbele ya Allah jalla fi ulah kwa ajili ya kumfanyia ibada yeye, jambo hili ni lazima wala sio khiari, lakini pia ni sharti la kuifanya swala yako ikubalike mbele ya Allah jalla fi ula. Nenda kwenye juzuu yake ya kwanza ukurasa 413, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn Hajar fi al-Fath, amesema Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu al-Fath, dhahaba al-jumhur, wamekubaliana maulama wote, ila anna satara al-aurati, katika jambo la kuhifadhi uchi ya matupu, min shuruti salati, ni miongoni mwa sharti za sala. Pia haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu Fathul Bari, kitabu nambari 1, ukurasa 466, haya maneno utayapata. Faman salla, yule ambaye ataamua kusali, wa huwa kashifun liauratihi, na hali ya kuwa mwili wake uko wazi, bimaana yuko uchi, yuko tupu, Fa inna salatahu la tasihu, hakika ya sala yake haikubaliki. Mtu ambaye ataamua yeye mwenyewe binafsi, leo acha nimuelekee Allah jalla fi ula kama alivyoniumba, kama nilivyozaliwa, ukaswali uchi, tambua hiyo sala yako Allah jalla fi ula hawezi kuikubali. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ittafaqa al-ulamau, wamekubaliana maulama ala anna alwajiba ala almusalli, kwamba ulazima uliopo kwa yule mwenye kusali, rajulan kana au imra'atan, awe mwanamume au mwanamke, saturu la aurati, anatakiwa ahifadhi uchi wake, anatakiwa ahifadhi tupu yake. Wa haddu aurati rajuli, na hukumu ya uchi wa mwanamume, inda jamahiri liilmi, kwa maulama wote ambao waliopewa elimu ya kisheria, ma baina surati warukba, ni baina ya kitovu na magoti. Maulama wamekubaliana hivyo. Uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti yake. Wayambaghi lirajuli idha salla, na inampasa huyu mwanamume pindi anaposali, an yakuna ala mankibaihi ma yasturuhu, kuwe juu ya mabega yake kuna nguo ambayo iliyomstiri ama kumhifadhi. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, la yusalli ahadukum, asiswali mmoja wenu, fi thawbil wahidi, katika nguo moja, laisa ala atiqaihi shay'un, kusiwe juu ya mabega yake chochote. Ikawa umeamua kujifunga kuanzia sehemu ya juu ya kitovu, ukijua ya kwamba kitovu ni uchi, magoti ni uchi, ukaamua kuvaa kikoi chako au saruni yako, ukawa umehifadhi kitovu chako pamoja na sehemu ya chini, ikawa juu kwenye mabega mwili wako uko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama, hii ni hadithun sahihun, amelikataza jambo hilo enyi waumini. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi vijana huwa tunalifanya. Unamkuta kijana amevaa vesti, anaingia msikitini ikiwa mabega yake juu yapo wazi, akijua mimi nimestiri sehemu nyingine, kuachia mabega kuwa wazi sio tatizo. Sio mimi na nukuu maneno ya Mtume, haifai mtu kusali na nguo moja na ikawa juu ya mabega yake hakuna vazi lolote. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 359. Muslim kaipokea kwa nambari 516. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi An-Nasa'i, utaipata kwa nambari 768. Wa haddu al-aurati lilmar'ati fi salati, na hukumu ya uchi wa mwanamke katika ibada ya sala, jamiu jismiha ay badaniha, ni mwili wake mzima mwanamke kwake ni uchi ama ni tupu. Wa sha'ri ra'siha auratun, na nywele za kichwani pia ni uchi kwa mwanamke. Tupo katika masala ya ibada. Mwanamke mwili wake mzima ni uchi, na hata nywele zake za kichwa pia ni uchi mwanamke huyo. Yajibu alaiha, inamlazimu mwanamke huyo, antasturahu, kuzihifadhi nywele zake, kuzistiri nywele zake, maada alwajha walkaffaini, isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono.
Idha aminat an yaraha rijalu alajanibu, ni pindi atakapokuwa salama asionekane na wanaume wanaofaa kumwoa. Yani mwanamke mathalan ameingia sehemu ya kina mama anataka kusali, mwanamke yule mwili wake mzima ni uchi isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Wakati anaswali uso utakuwa wazi na hivi viganja vitakuwa wazi kwa mwanamke huyo. Lakini ni pindi inapokuwa hakuna wanaume ambao wanaofaa kumuoa wanamuona yeye. Wa illa wajaba alaiha an tughatayhima, na ikiwa kuna wanaume wanaofaa kumuoa mahala anaposali, anatakiwa auhifadhi uso wake na ahifadhi viganja vyake viwili. Angalia mwanamke jinsi alivyopewa heshima ya hali ya juu, lakini mwanamke huyu anaona heshima hii haimfai, anaamua kwenda kuyafanya mambo anayoyataka yeye mwenyewe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, yajibu ala almusalli, inamlazimu huyu anayeswali an yahtariza lisalatihi qabla dukhuli fiha, awe makini kwa ajili ya kusali kwake, ajichunguze kwa ajili ya kusali kwake kabla hajaingia katika ibada ya sala. Kabla hujaingia kwenye ibada ya sala, jifanyie upelelezi na ujiridhishe kutokamana na vazi ambalo ulilolivaa. Falyalbisa ma yatayaqana bihi satara auratihi, avae vazi ambalo litampa utulivu na umakini ya kwamba amehifadhi na kustiri uchi wake. Wayadau almalabisa allati yukhsha minha, na vile vile ayaache mavazi ambayo yanahofiwa ndani yake dhuhuru shay'in min auratihi athnaa salatihi, kudhihirika uchi wake wakati anasali mtu kama huyo. Kabla haujaingia kwenye sala, wewe mwanamke, wewe mwanamume, unatakiwa ujifanyie upelelezi vazi ulilovaa, na ujiepushe na lile vazi ambalo utalivaa wakati wa sala unasali, huenda ikadhihirika sehemu moja wapo ya uchi ama ya tupu, ikawa sala yako haikubaliki mbele ya Allah jalla fi ula. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fathawbu raqiqu ashafafu, nguo ambayo ni nyepesi, ambayo inayoonya, ambayo inaonyesha sifa ya mwili wa mwanadamu. Allati yadhharu min waraihi launu albasharati, nguo ambayo itadhihirisha ngozi ya mwili wa yule mwanadamu. Bihaithu yastati'u an-nadhiru al-mumayyiza launa albasharati au tamyiza launa albasharati, kwa jinsi itakavyompelekea yule mwenye kukuangalia aweze kujua rangi ya ngozi yako kupitia nguo inavyoonya uliyoivaa. Fahadha thawbu, nguo hii iliyovaliwa, la yuaddu satiran, haisabiki imestiri na kuhifadhi tupu, wala tujziu salatu fihi, na wala haifai nguo hiyo kusalia. Nguo yoyote ambayo mimi na wewe tutaivaa ikapelekea ile nguo imevaliwa, lakini inaonya, ni nguo ambayo ni nyepesi, Inaonyesha rangi ya ngozi yako, inaonyesha umbile lako. Nguo ile haifai mwanadamu kwenda kusalia. Na haya ni mavazi ambayo leo tunayavaa, si wanaume si wanawake. Mtu unamkuta mwanamume amevaa vesti yake ndani, kavaa nguo yake ya juu, ile vesti inaonekana kama ilivyo, na ile ngozi ya yule mwanadamu inaonekana kwamba ni nyekundu, nyeupe, nyeusi inaonekana. Vazi la aina hii hufai kuingia nalo kwenye ibada ya sala. Sio ibada ya sala tu, hata nje hufai kulivaa vazi hili ukatembea mbele ya wanadamu wenzako, vazi ambalo litakuwa linadhihirisha, linatoa shepu ya umbile alilokuumbia Allah. Wakadhalika thawbul qasiru, na vile vile nguo ambayo ni fupi. Min almalabisi allati tanhasiru an asfali dhahri idha raka au sajada, miongoni mwa mavazi ambayo yanainuka kuanzia sehemu ya mgongo pindi anaporukuu mtu au anaposujudu. Fayabdu shay'un min al-aura, likawa vazi lile kwa kusegeka kwake na kuja juu likawa linadhihirisha sehemu ya uchi ama ya tupu. La yuaddu thauban satiran, haihesabiki ni nguo iliyokustiri na kukuhifadhi. Wala tasihu salatu fihi, na wala haifai kusalia nguo hiyo sala. Hapa ndio kuna tatizo kubwa sana la maendeleo yanavyodaiwa na vijana, kupiga hatua kwenye dunia kupitia vijana, ay ataqaddumu watatawuru. Kijana anaingia kwenye ibada ya sala hali ya kuwa amevaa suruale, lakini suruale ile ameiachia, bimaana ameikata kwa lugha yao katakei au muwarisho au mlegezo, ndio majina wanayoyatumia haya. Mtu anaingia kwenye ibada ya sala, ule mkanda ule umelegezwa kidogo, suruale iko chini kidogo ya makalio hapa. Mtu yule anaporukuu, subhana almaliki alquddus, drainage inaonekana. Nikisema hivyo mmenielewa. Mtaro ule wa maji machafu unaonekana, Sheikh. Alafu nyuma kuna wanaume wenzako ambao arrijalu aqwiya, wanaume wenye nguvu za kiume, wanaangalia drainage, wanaangalia mtaro wa maji machafu. Unawapa mwelekeo gani wanaume wenzako, Sheikh? Si watukani, na waambieni kweli. Vijana hawa wanaswali, Sheikh, yani kuna kidole Sheikh, kidole hichi Sheikh, kila akitaka kwenda kuna nini anakiingiza kidogo, chak, amevuta ile suruali, na mtu huyo amevaa mkanda. Sasa nashangaa ule mkanda una kazi gani mpaka ile suruali imeachiwa, mtaro unaonekana wa maji machafu. Wewe hauna swala ndugu yangu katika imani, kwa sababu sharti la swala yako kukubalika ni kustiri na kuhifadhi uchi wako. Sasa unaposujudu, unaporukuu na mstari wa Sodoma unaonekana, ina maana swala ndugu yangu hauna. Na vijana ukiwaambia maneno haya Sheikh, Shekhe acha zako bwana, anayejua ni Allah swala yakubaliwa ama haikubaliki. Ndugu yangu katika imani, sizungumzi pumba hapa, mimi nazungumza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nazungumza maneno ya Allah jalla fi'ula. Hata kama ndiyo maendeleo, basi maendeleo shekhe wangu ni hayo. Mbaya zaidi, vijana wanakwenda kuvaa suruali ambazo ni pipe, suruali ambayo imebana shekhe. Yaani ukimwangalia yule kijana anavyopata shida na ile suruale, eti ndiyo fashion imeingia. Huu ni upumbavu wa hali ya juu.
Wewe ukikasirika hivyo hivyo, ukikubali ni hivyo hivyo tu. Mwanamke anavaa vazi lilobana ambalo sio la kisheria, shepu yake ya mwili ionekane, anadai biashara ni ile ambayo ipo nje ionekane. Hawe mwanamume kwenda kuvaa vazi lilobana, watarajia biashara gani ionekane? Ama na wewe una cheti wataka kuolewa. Hayafai masala haya wapenzi katika imani. Wakadhalika sarawilu alqasira, na vile vile suruale ambayo ni fupi, allati tanhasiru an asfali dhahri idha raka au sajada, suruale ambayo inapelekea kudhihirika mgongo wake pindi anaposujudu au pindi anaporukuu. Au tartafi'u fayabdu mifsala rukbati min alkhalfi wa shay'un min alfakhdhi, au wakati anakwenda kusujudu au wakati anakwenda kurukuu, ile suruale yake hapa sehemu ya nyuma, hapa sehemu ya nyuma inapokuwa ni fupi, akisema anarukuu, ile suruale inafanya nini? Inakuja juu, sehemu ya magoti hapa nyuma inaonekana, au sehemu ya paja inaonekana. Anasema fa innahu la yuaddu satira, nguo hii haihesabiki kwamba imestiri uchi au tupu. Wala tujziu salatu biha, wala haifai kusalia nguo katika sala ukiwa umevaa nguo hiyo. Leo mtu anakuja, hatukatai kuna nisfu saqi. Mtume anasema ma asfala alka'baini min alizari fafin nar. Lakini huyu sio kwamba amefata sunna ya Mtume, hapana. Kuna zile suruale ambazo zinaunganishwa kwa kupitia zipu hapa. Una uwezo wa kuitoa sehemu ya chini ukabakisha sehemu ya nini? Ya juu. Sasa kafungua sehemu ya chini kwamba ile ni ubisho. Huu ni ujinga wapenzi katika imani. Mtu huyu huyu anaingia kwenye ibada ya sala, suruale yenyewe iko chini kidogo tu ya magoti. Anapokuwa anarukuu namna hii, ile suruale inafanya nini? Anaivuta hapa azibe goti, lakini hatimaye huku nyuma inainuka na kuvutika moja kwa moja. Mtu huyu yuko uchi, hajastiri tupu yake. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, yustahabu an yatajammala ar-rajulu bi ahsani thiyabi inda salah, imependekezwa mwanamume ajipambe na vazi lililokuwa zuri zaidi wakati anapotakiwa kwenda kuswali. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 173. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha salla ahadukum, pindi anaposwali mmoja wenu, falyalbas thawbaihi, na avae nguo zake mbili, yani ya juu na ya chini. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ahaku man yuzayyanu lahu, ana haki zaidi ya kupambiwa kwa ajili yake. Allah ndiyo mwenye haki umpambie zaidi kuliko kiumbe chengine chochote. Kwa hiyo unapokwenda kwenye ibada ya sala, hakikisha vazi lako linamridhisha Allah, linampendeza Allah, ni vazi ambalo linakwenda kisheria. Rawahu al-Haythamiyu, maneno haya kayapokea al-Haythamiyu kitabu chake nambari 2 ukurasa 54. Sheikh Albani kayasahihisha fi asli sifati sala, kitabu nambari 1 ukurasa 146. Wayajibu ala almar'ati fi salah, na inamlazimu huyu mwanamke katika ibada ya sala, satru jamii jismiha, kuhifadhi mwili wake mzima, maada alwajha walkaffaini, isipokuwa uso na viganja vyake. Nyuma tulisema itakapokuwa amesalimika, yupo na amani, hakuna wanaume ambao watamuona yeye wanaofaa kumuoa. Lakini ikiwa kuna wanaume wanaofaa kumuoa, mwanamke huyu ataziba uso wake na viganja vyake. Si kama tuelewana vizuri hapa eh? Uso wa penzi katika imani pamoja na viganja ni sehemu nyeti sana katika mwili wa mwanamke. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mtume sallallahu alayhi wasallama Wakati mtu anapotaka kuoa, amepewa amri, amepewa mafunzo, aangalie uso wa mwanamke na aangalie viganja vya mwanamke. Kuna siri gani hapa? Kuangalia uso wa mwanamke maana yake ni kuangalia uzuri wake. Uzuri wa mwanamke utaujua kupitia uso. Leo kijana anaweza kumpenda mtoto wa kike kwa kitu kidogo alichokiona katika uso. Ima kaona dimples, mwanamke yule akizungumza basi humu mnabonyea ndani, kijana amekufa ameoza, bado kuzikwa shehe. Basi ye kaona dimples peke yake. Kijana wakati mwingine kaona macho makubwa yale, maana kuna baadhi ya wanawake wana sifa ya macho makubwa, sisi tunayaita macho ya mwaka ule, mwaka huo umekamilika siku zake. Sasa yale macho yanapokuwa makubwa, basi kuna vijana yeye akimwangalia ashakufa ashaoza. Ni sifa ya uso hiyo, eh? Kuna wale wengine ambao ni wanawake wana sifa gani? Ya macho ya kusinzia, sleeping eyes. Sasa mwanamke anapokuwa mathalan amejitokeza kwako, ukimwangalia tu yale macho, ndugu yangu, waweza kupewa jiwe ukatia mfukoni, kwa sababu huoni, waona yale macho ya kusinzia tu. Sasa uso wa mwanamke ni sehemu nyeti, mwenye kutaka kuoa akaiangalie, anaangalia uzuri wa nani? Wa mwanamke. Si maneno yangu mkasema yule shekhe muhuni kweli. Sina uhuni wowote, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivi viganja huwa unaangalia ulaini wa mwanamke. Huu mwili wake lazima uwe softi. Usitafute mwanamke ambaye ana mwili kama msasa. Yaani ukimshika namna hii ni kama mfano unasafisha ile mbao kutoa yale madudedude ili iwe smooth. Kuna wanawake wana mwili ambao ni mgumu. Ukitoka hapo usimchunguze mke wako, wewe ndo wamjua. Sasa kitu alichokitaja Mtume, hunaka alhikma, kuna hikma ndani yake. Ndio maana yule mwanamke akiwa hakuna wanaume wa kumuoa, sheria ya mruhusu uso wake uwe wazi, viganja vyake viwe wazi. Lakini ikiwa kuna wanaume, anatakiwa uso wake austiri na viganja vyake. Kwa sababu gani? Kuna dharura ya kuwafichia hivyo vitu wale wanaume wenye maradhi ya moyo. Maana kuna wanaume shekhe, sauti tu ya muua kabla hajamuona mwanamke, akisikia vile anavyozungumza tu asema mashallah, sauti hiyo, je, yeye mwenyewe yukoje? Unaona maradhi haya, fazadahumullahu maradha. Kwa hiyo haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda kwenye kitabu Alhawi Alkabiru, kitabu nambari 2, ukurasa 167, hayo maneno utayapata. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yaqbalu Allahu salata haidin, haikubali Mwenyezi Mungu sala ya binti aliyebaleghe tayari ashaona hedhi, illa bikhimarin, isipokuwa awe amejistiri na kujihifadhi kwa kupitia jilbab. Lakini leo vazi la watoto wetu wa kike ni ile hijabu ambayo imeishiria wapi? Hapa. Kifua chote hiki unakiona, mashallah. Wenyewe wanadai biashara nzuri ni ile ambayo iko nje. Sasa asipovaa hijabu ya hapa, utajuaje kama ziwa ni saa 6? Maana kama ziwa ni saa 2 usiku hawezi kufanya hivyo. Na ikapelekea mpaka leo wametengenezewa sidiria hizi za kuonyesha hata kama mwanamke nkizee, lakini maziwa yake yaonekane saa 6. Sidiria zimetengenezwa, mama zetu wanavaa sidiria hizo. Sisingizii, nasema kweli Sheikh. Wallahi huu ni mtihani mkubwa sana. Hadithi niliyosoma imepokewa na Imamu Abu Daud kwa nambari 641, ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 747. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe makini sana katika ibada ya swala, kwa sababu swala ndiyo mawasiliano pekee baina yako wewe na Allah jalla fi'ala. Yale mawasiliano yako yanatakiwa yawe imara, yanatakiwa yawe ya kisheria, ili kusiwe na mapungufu, ili kusiwe na kasoro wakati unawasiliana na Allah jalla fi'ala, ili shida zako, yale mahitaji yako, wakati unalia mbele ya Allah, amwangalie kiumbe changu, aone hana kasoro, udhu wake uko sawa, mavazi yake yapo sawa, unyenyekevu wake uko sawa, utulivu wake uko sawa. Kwa nini ni mnyime mja wangu? Wacha nimpe. Leo tunalia kila siku kwenye sala, kila mmoja ana matatizo yake nyumbani, kila mmoja ana shida zake nyumbani. Lakini je, ushawahi kufanya upelelezi kwa ile swala ambayo mimi na wewe tunaisali? Tunaiswali kwenye mazingira yapi? Mbona masahaba ridwanullahi alaihim, mtu alikuwa na shida, akiingia kwenye sala akiswali raka mbili, wallahi Mwenyezi Mungu anamkidhia haja yake, Allah anamtibu maradhi aliyokuwa nayo. Kwani sisi na masahaba tuna tofauti gani? Wale ni wanadamu kama sisi tu, isipokuwa wale wamepata nusura kubwa ya kuonana na kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni yale yale ambayo walioyafanya yakawapelekea kuingia peponi kabla ya kufa kwao. Sisi tunashindwa vipi kuyafanya? Leo mtu wallahi anaingia kwenye ibada ya sala, muangalie. Jambo la kwanza, amejaa wasiwasi tele. Yaani wewe wazungumza na Mungu alafu una wasiwasi shekhe. Mtu kaingia kwenye swala hana utulivu wowote, amejikuna hapa, kajifuta hapa, kichwa kimeangalia huko. Watafuta nini shekhe? Wasimama mbele ya Allah dakika 10, jalia zikiwa nyingi, kama ni mnyenyekevu sana 15 basi. Unashindwa kuwa makini na mtulivu kwenye ibada ya swala shekhe. Ukitoka hapo basi nenda zako. Allah ashasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala ikimalizika tawanyikeni kwenye ardhi mkatafute riziki ya Allah. Allah hakuambia swala hiyo iswaliwe, yani ina maana masaa 24 wako kwenye swala, iko hivyo. Hata Mtume kaambiwa fa idha faraghta fansab. Unapomaliza masala yako ya ibada, hebu na wewe pata utulivu, Muhammad, utulie pia. Lakini leo wallahi swala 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 ni mtihani. Ili ujue swala ni kitu muhimu, Mtume wakati anakufa ni jambo gani alilihusia kwa umma wake? As-sala. Swala ndiyo kila kitu. Kwa hiyo wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, tuwe makini juu ya ibada ya sala ambazo tunazoziswali. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.